Saa 6 kasorobo usiku, Range Rover ya Martha ilipaki nje ya nyumba ya Bi Kulthum. Katika wote waliokuwemo kwenye gari hiyo, Kimo ndiye aliyekuwa amechangamka zaidi. Hennessy aliyokunywa ilikuwa imepanda vyema kichwani na kuharibu mpangilio halisi wa ubongo kama ulivyoumbwa na Mungu. Martha alikuwa amekunywa bia tatu tu, hivyo hakuwa amechangamka kama kakake. Munira hakunywa kilevi chochote zaidi ya maji na juisi tu. Kama angekunywa pombe, mama yake angemfukuza nyumbani usiku huo huo. Angefanya lolote analopenda, lakini kutia kinywani kilevi lilikuwa kosa lisilosameheka. Kwa Kimo lakini alihitaji zaidi kujisahaulisha na stress mbili tatu usiku huo. Martha, are we going inside or you're heading back home? I will have to finish this bottle because I'm so happy today. Kimo alisema kwa sauti ya kilevi.
No, acha niende tu home sasa hivi. Kwanza mama ameshatuma message kama ya 5 hapa kuniuliza nimefika wapi. Nimemwambia nipo njiani.
Okay, we nenda. Mwanasheria asije kukufungia nje.
Haya Martha, asante kwa kututoa out. Nimeenjoy sana kwa kweli,
alisema Munira aliyekuwa akishuka kutoka kwenye gari.
Usijali Muni, siku nyingine tutaenda sehemu nzuri zaidi ya Cape Town Fish Market. Haya, usiku mwema basi, msalimie sana mama. Okay, nitamsalimia mami. Kimo, njoo nikwambie kitu kwanza.
Martha alilirudisha gari lake reverse tayari kwa kuondoka. Niambie. Kimo alisimama pembeni ya dirisha la gari hilo akipepesuka kwa mbali.
Prove me wrong that Muni isn't in love with you. I noticed the way she was looking at you. She laughs at anything you say, even if it's not funny. That's a classic sign of a girl who is in love, bro,
alisisitiza Martha. Oh, so you're bringing back the love topic, huh? I said that's not my focus now.
Kimo, hujaacha tu fantasy ya Jamila na Rihanna? When will you realize that those ladies are out of your league? For God's sake, why can't you focus on something real? Utaniuzi sana ukimwacha Munira aende kwa wengine. She is beautiful and available. Hao unaowataka wewe utaishia kuwaona kwenye video za muziki tu.
Maneno ya Martha yalimfanya Kimo ashindwe kuzuia kicheko kilichokuwa kimembana.
How is that funny?
Bado nipo nipo sana, Kimo alijibu kwa sauti ya kilevi.
Bado nipo nipo sana.
Martha aliigiliza sauti ya kilevi ya kakake.
You always say that. I guess I'm just wasting my time here. I will talk to you when you are sober because it's not you who I'm talking to right now. I'm talking to that Hennessy bottle in your hand. I gotta go. Munira is still waiting for you there. Go get her.
Okay. Good night, sister. Drive safely.
Bye.
Martha aliaga na kuondoa gari lake kwa kasi na kuacha vumbi jingi nyuma. Geti la nyumba lilikuwa wazi. Akiwa na chupa yake ya Hennessy iliyobaki nusu, Kimo aliingia na kumkuta Munira akimsubiri pembeni ya geti upande wa ndani. Nilidhani umeshaingia ndani. Mamako hata kumind sana leo?
Hapana, nimempigia muda si mrefu kumwambia kuwa tumefika. Nataka nihakikishe umeingia salama chumbani kwako. Wewe hujioni ulivyolewa?
Wapangaji wote walikuwa wamelala na nyumba nzima ilikuwa kimya.
Nipe ufunguo nikusaidie kufungua mlango.
Munira aliufungua mlango na wote kuingia ndani. Muni, unaamini kuwa mama yako anaweza kuwa na amani wewe kuja chumbani kwangu usiku huu?
Kwa nini awe na wasiwasi? Anaamini huwezi kunifanyia kitu kibaya.
Aisee, usiamini watu kirahisi hivyo.
Mimi nakuamini.
Haya. Kimo alivua viatu na kukaa kitandani. Aliweka chupa yake ya Hennessy kwenye meza iliyokuwa pembeni mwa kitanda. Munira alikaa kwenye kiti kilichokuwa mbele.
Nina swali ningependa kukuuliza.
Munira alizungumza kwa sauti iliyobadilika na kutengeneza umakini. Niulize tu, lipi hilo? Alikaa kimya kwa muda kabla ya kuanza kuongea.
Kimo, mbona dada yako anaonekana kuwa na maisha ya kifahari lakini wewe umeamua kuja kupanga huku kwetu kwenye makelele?
Sauti yake iliongeza umakini. Kimo alijikuta akicheka.
Kwani swali langu linachekesha?
Hapana, sikutegemea tu swali kama hilo.
Haya, nijibu sasa.
Nitakwambia kwa ufupi. Baba yangu amenifukuza nyumbani. Kisa sikuenda kusoma chuo alichotaka nikasome. Anapenda niwe mwanasheria kama yeye. Mimi napenda kuwa mpiga picha. Sidhani kama ningeweza kuwa mwanasheria, sio kitu ninachokipenda. So ndio maana niko kwa sasa. Martha na mama ndio wanaoniweka mjini. Baba amekatisha msaada wote kwangu. Umeelewa sasa?
Oh, sorry jamani.
Sauti ya Munira iliondoa umakini wake na kuwa ya upole. Aliinuka na kumfuata Kimo kitandani.
Nisamehe kama swali langu limekukosesha raha. Nilitaka tu kujua kwa nini kuna utofauti kati yako na Martha.
Moni, mimi ni mwanaume. Unaiona ile kamera pale? Munira aligeuza shingo yake kuitazama kamera ile.
Yes, naiona.
Unaiona ile laptop pale mezani?
Naiona.
Zile ndio silaha zangu. Mengine yatapita, lakini hivyo vitu viwili naamini vitanipa mali na maisha zaidi hata kama ningeamua kusoma sheria. Napenda picha. Ni kitu kinachonipa furaha. Kimo alianza kusikika mwenye busara ukilinganisha na nusu saa iliyopita. Kwa mbali Munira alionekana kulengwa na machozi. Cha ajabu uzuri wake ulionekana kuzidi. Alikuwa amezifunga vyema nywele zake za Kiarabu na kuzitupia kwa nyuma. Usiku huo alikuwa hajavaa hijabu kama siku zote. Alikuwa amevaa gauni fupi la pinki lenye kimkanda kiunoni. Gauni lililishika vyema umbo lake na kuonesha kwa uzuri zaidi alivyoumbika. Macho ya Kimo yalishindwa kujizuia kuuangalia mdomo wake wa kuvutia, pua yake iliyochongoka na macho kama ya kuchorwa. Kifua chake kilikuwa kimejaa kwa matiti yaliyofanana kwa mbali na rapa wa kike Nicki Minaj. Ni kama vile yalikuwa yamefanyiwa breast implant kama wafanyavyo baadhi ya mastaa wa Hollywood kuongeza ukubwa wa matiti yao. Muda huo Kimo alijizuia kuonesha kuvutiwa na chochote, lakini moyoni alitamani kumrukia na kuubusu mdomo wake. Alitamani kumrukia na kulichana gauni lake kujilia tunda la mshikaji wake kama alivyofanya Dylan Francis Harper Jr. kwa Jamie Rallis kwenye filamu ya Friends of Benefits. Lakini sauti yake ya ndani ilimuonya kujizuia kuuvunja msimamo wake na kumchukulia kama rafiki tu. Inabidi ukalale sasa. Inaelekea saa 7 kasoro, sitaki kesi na mamako,
Naomba ufumbe macho kwanza, kuna kitu nataka nikupe,
alisema Munira. Kitu gani?
Fumba tu macho.
Kimo alifumba macho na mapigo ya moyo ghafla yakaanza kwenda kasi. Akiwa hajui kitu gani atapewa, alianza kuhisi upepo wenye joto ukimsogelea puani kwake. Mara ghafla aliuhisi mdomo laini ukiomba ridhaa ya kukutana nao kwake. Hakusita, aliupokea mdomo wa Munira na kumbusu kwa mara ya kwanza. Hakuwahi kupata hisia kali kama ile tangu amezaliwa. Ilikuwa kama amepigwa busu na malaika. Pombe ilipungua ghafla kichwani mwake.
Nakupenda Kimo, ulale salama.
Munira aliinuka na kuondoka bila kusubiri jibu. Kimo alibaki amepigwa butwaa asiamini kilichotokea. Ilikuwa ni surprise kubwa kwake. Aliushika mdomo wake uliokuwa umebakiza rangi za lipstick nyekundu kutoka kwenye mdomo wa Munira. Moyo wake ulikuwa bado ukienda mbio. Damn, alisema kimoyomoyo.